Ni nani mbora wetu mbele ya Allah? Je, ni mwenye nasaba? Je, ni mwenye mali? Hasha wa kalla. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah, inna akramakum inda Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu tumewaumbeni kutokana na Adam na Hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Kwa nini? Litaarafu, ili muwe ni wenye kujuana. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, yule mbora wenu mbele ya Allah ni yule alomzidi mwenzie katika jambo la taqwa, ni yule ambaye kwamba anajituma zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka huyu ndiye mbora wetu. Na naam, ndio maana akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mbora wetu mbele ya Allah, kwa sababu Mtume ni imamul muttaqina. Hakuna mchaji Mungu kumliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tutabakia ni maamuma, lakini imam katika jambo la uchaji Mungu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema, fa ana akhshakum lillah wa ana atqakum lahu, mimi ndiye ninayemjua Allah kuliko ni nyinyi, na mimi ndiye ninamwogopa Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi nyote. Ndio maana akawa ni mbora wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya jambo la uchaji Mungu.